Uhali gani mwanafamilia ya Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtayeri kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nakumbuka Februari 10 mwaka 2024 aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kufariki dunia. Sasa mara baada ya kuweza kufariki dunia yakawa ameibuka masakata mengi mengi ambayo mimi na wewe tulipaswa kuyafahamu na tulifahamishwa kuhusiana na watu mbalimbali namna ambavyo ilikuwepo. Moja kati ya sakata ni kuhusiana na sakata la ya kwake pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X, wakili wa kujitegemea Peter Madeleka yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake. Yeye amesema hayati Edward Ngoyai Lowassa ndiye mwanasiasa pekee nchini Tanzania ambaye baada ya kifo chake wana CCM wote walimuunga mkono licha ya unafiki mkubwa waliomfanyia alipokuwa hai. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika wakili wa kujitegemea Peter Madeleka. Sasa kuna watu ama kuna walimwengu pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema hana baya huyu mwamba, walimfanyia ubaya wakijua wao wataishi milele. Mwingine akasema kwani yeye si alirudi CCM kabla ya kifo chake? Mtu mwingine anasema na ndio wanasiasa wa kwanza kugombania urais akiwa upinzani na kurudi CCM alipomaliza kazi yake ndio ikawa ni vyema. Mwingine akasema familia ikiongozwa na jembe lake Fredi akisimama kidete kuitetea chama. Mwingine anasema mwanaye alifanya uchawa mkubwa sana, lakini wengine wakaendelea kusema bado ni mwanasiasa ambaye watu wengi walikuwa bado wanahitaji vitu kutokea kwake. Ametangulia mapema, anahitaji kuweza kupumzika, tusiendelee kuzungumza yale ambayo yamejiri kwa upande wake. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuweza kuona wakili wa kujitegemea Peter Madeleka ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo CCM ilikuwa inamfanyia, na hapa akabainisha baadhi ya mambo ambayo watu wengi pengine walikuwa hawayafahamu. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.